Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Harmonize pamoja na JAYMALODY. Harmonize bana ameamua kumpa maua yake JAYMALODY mapema sana. Unajua ni wachache sana wasanii au binadamu ambaye anaweza kuappreciate ukiwa bado ukiwa hai. Yaani ni wachache sana. Mostly ni watu ambao ukishaondoka watakusifia, oh, jamaa alikuwa anajua, jamaa alikuwa ni fundi, jamaa alikuwa ni mpole, jamaa alikuwa ni nini, jamaa alikuwa na nguvu. Lakini ni wachache sana ambao ukiwa hai wanaweza kukusifia kwamba jamaa ulikuwa ni hatari. Roma Mkatoliki anasema kwamba nipeni maua yangu nikiwa hai. Huwa kuna Twitter yake kule ambayo huwa na hashtag yake ambayo napenda kuitumia sana, na anakuambia nipeni maua yangu nikiwa hai, manake kama ni sifa basi msifia sasa hivi akiwa bado yupo hai, kwa sababu akishaondoka hata ziona hizo sifa, mtamsifia tu lakini hataziona. Ni bora mtu asimame asiwe amsifie kwamba aise, mwamba anajua, mwamba ni fundi, mwamba anajua mziki, mwamba niko hivi na hivi, mwamba yuko hivi. Kwa lakini sisi wa Tanzania tamaduni zetu, kacha zetu mara nyingi tunamsifia mtu akishaondoka duniani, tunasema kwamba mwamba alikuwa ni mpambanaji sana, aise, mshikaji alikuwa anajua, mshikaji alikuwa na melody kali, mshikaji alikuwa si ni fundi. Lakini Harmonize yeye bana, pasipokuwa na hiana ameamua leo kumsifia JAYMALODY, kuonyesha kwamba ni mshikaji ambaye anajua sana na ni mshikaji ambaye anacheza kwa wakati huu tunaweza kusema kwamba nyimbo za mapenzi mwamba anawashika, kwa sababu kila akitoa ngoma imo, kila akitoa ngoma imo, ametoa sawa, inafanya vizuri sana. Na nadhani Harmonize pia kwa kitu ambacho ameweza kuandika hapa ni kwa sababu tu kuna kazi ambayo inakuja kati ya JAYMALODY featuring Harmonize. Huenda yule mwamba ameua kweli kweli kwenye hii ngoma, huenda ameua, that's why unaona Harmonize ameamua kusifia kusema kwamba kweli mwamba unajua mziki, unaujua na unajua madada wanataka nini kwa sasa, mabinti wanataka nini kwa sasa, ndio maana ngoma zako zinakuwa zinapendwa sana watoto wa kike. Ndio maana kwamba JAYMALODY akiimba wadada wanalia. Ni yule yule kipenzi chenu ambaye akiimba mnalia, akisikika tu mnashangilia. Ni JAYMALODY. Mwamba anajua kweli kweli. Ndio maana hata pia nilikuwa namsikia juzi Billnass alikuwa anasema kwamba ngoma yake ile ya Puu kikweli ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, ambayo hakuwahi kutegemea. Yaani ngoma zake nyingi ameshafanya kazi na Nandy na nani, lakini hii ngoma yake ya Puu imeenda viral sana kwa sababu pia JAYMALODY alikuwa ndani ya ile ngoma. Kikweli ngoma iko vizuri, Billnass mwenyewe amekiri. Huenda ni kwa sababu ya JAYMALODY yuko ndani ya mjengo. JAYMALODY kikweli kwa kipindi hiki we kijana umewateka sana watoto wa kike, lakini pia washikaji wengi, nyimbo zako zinawabembeleza wengi. Harmonize bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa story amesema kwamba it's like JAYMALODY anajua kilichomo ndani ya kichwa cha kila mwanamke wa generation hii mpya. Yaani JAYMALODY kama vile anajua nini wanawake wa kisasa wanachokitaka, wanachokifikiria. Kwa hiyo mwamba anakuwa anapita mle mle. Anasema kwa hiyo hata mwamba usipoelewa, watoto wazuri watakuelewesha. Watoto wazuri watakuelewesha, hatumii nguvu kabisa mshikaji. Anasema hongera sana brother, endelea kufanya hivyo hivyo, keep that bro. Ise na ku appreciate sana kiukweli. Yaani wewe ni fundi, ni fundi wa mziki. Yaani mshikaji anakuwa analenga piskali. Yaani akiimba tu utasikia jamani JAYMALODY, watoto wa kike, watoto wa chuo nini aje ni aje, wanapenda sana ngoma kama hizo. Kwa akiwa anaimba mshikaji akisimama tu kushika mic akaimba tu, basi unaona watoto wakiwa wanasimama wote. Kwa hiyo mwamba ni kama vile anakuwa anajua kitu gani wanawake wanataka sasa hivi, nikiimba kitu gani kwa kipindi hiki wanawake watakubali. Kwa JAYMALODY ni fundi. Harmonize ameweza ku appreciate akasema kwamba yes, kijana ye, chukua maua yako mapema sana kabla hujatoka duniani, wewe ni fundi wa muziki. Kwa hiyo ni wachache sana kama nilivyosema ambao anaweza aka appreciate ukiwa bado uko hai. Wengi wao alafu tena kwa mfano mtu ambaye yupo kwenye industry moja, msanii kwa msanii kumappreciate msanii mwenzake kwamba wewe ni fundi, huwa ni wachache sana, ni wachache mno. Kwa hiyo ukiona mtu ameku appreciate basi ujue wewe huyo mwamba yupo real na hana fake. Hataki kuficha ficha ukweli wakati unajulikana kwamba huyu jamaa anajua mziki na acha tumpe maua yake mapema. Lakini wale wengi ndio hivyo wanakunja sana. Nikimsifia ataharibu brand yangu, sitaonekana vipi? Hapana. Wewe mtu kama anajua msifie tu kwamba jamaa unajua sana, hongera sana kwa kweli. Mungu amekubariki, umekuwa na kipaji kizuri. Huyo sio kwamba Harmonize amemwinulia mikono JAYMALODY, ameona kabisa mwamba anajua kuimba, anamwinulia mikono kwamba mshikaji anajua kuimba mpaka anakera.
Huyu akaja akamwambia kwamba, akasema kwamba yes, anaimbaga mipasho, aendelee kuimba mipasho tu, wenzake wanaimba nyimbo nzuri, yeye kama anaimbaga mipasho asitegemee watu watamkubali. Wasi kama mipasho ya mama yako. Huyu ni Team Konde Boy. Wasema kwamba ya dada yangu Harmonize, punguza makasiriko kaka. Huyu jamaa anaimbaga tu mipasho, lazima tumwambie ukweli. Wasema kwamba naona hapa wanatukanana. Wasema Konde anawaza mapenzi tu, hamna jingine, anahonga, anaachwa. Ntwala bana, watu wa Ntwala wanakuwa na akili za ovyo kweli kweli. Wenzake wanaimba nyimbo zinaenda viral. Single Again nenyewe pia ni ya mwanamke aliyemwacha. Yani yeye nyimbo zake zote 90% huwa anajimbia maisha yake Harmonize. Hataki kufikiria kuimba nyimbo zingine ili ziweze kumtoa zimfikishe mbali. Kazi yake ni kuimba tu mapenzi na kulialia tu siku zote. Abadilishe naye mfumo aone kama hajasifiwa. Unasema kwa hiyo ndio mgeni rasmi wa leo kwa Harmonize. Ukweli usemwe, mwamba anajua kuimba. JAY Melody kiukweli kila ngoma yake anaotoa sijawahi kuona nyimbo mbovu. Jamaa anajitahidi sana kwenye utunzi. Alafu na melodi yake kweli kama anavyojiita JAY Melody, iko poa sana. Ukweli usemwe, mwamba anajua. Anataka kuwawini mashabiki wa JAY Melody, hana lolote, ameshagundua JAY Melody asiwe na mashabiki wengi. Kwa hiyo Konde Boy anaamua kutembea na upepo wa JAY Melody ili aweze kutrend, azungumziwe, na tumeshamjua hivyo. Wasema yeye uchawi sio lazima upae na ungo, na angemponda je, ungesemaje kwa mfano? JAY Melody ni msanii mzuri mno, kizuri lazima kisifiwe. Kiukweli hata mimi nasema kwa sasa nyimbo za mapenzi za kubembeleza, JAY Melody is the best. Wasema JAY Melody utafikiri alienda tuition ya kujua mademu wa sasa wanataka nini, anapita mle mle wanapopapenda. Yani kiukweli mwamba ameshawawini sana, sio siri. Harmonize ameongea ukweli kabisa. JAY Melody amejua kutukosha sisi wanawake wengi. Wasema alielewa anieleweshe jamani. Wasema JAY Melody ni msanii alafu anajua kupanga mistari ya nyimbo zake. Yaani kikweli nampenda sana. Wasema huyo JAY Melody aache maneno wewe. Huyo JAY Melody aache maneno wewe, unajua maana ya chaguo. Kajala ndo chaguo lake, maneno ya siwaishi tukapata haya. JAY Melody fundi kweli kweli wa mziki kwa sasa. Wanasema kwamba JAY Melody ana baraa, jamaa akitaka kuiba mke wa mtu yeyote anamuiba kwa sababu wanawake wengi wanampenda sana. Kwa hiyo mwamba ni fundi na mziki anaujua kweli kweli. Kwa sababu Harmonize ni mshamba wa mapenzi, that's why anaongea hivyo. Jinga tu hili. Yani Harmonize ana kazi kweli kweli. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, sio namba ni gani wewe comment hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata pesa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.